Yeah, oh, ni daily kila siku tunazidi kuwaletea vitu vingine na tofauti, ama sio bwana? Yani hapa ni Nobody Business, Rick Empire nikiwa nakuletea kipindi hapa cha Interview Day. Lakini interview yetu bwana leo katika pita pita huko huku na kule tukakutana na mwamba mmoja hivi. Zamani sana aliwahi kuachia ngoma, lakini walikuwa kama kundi ikijulikana kama TMK. Unaweza ukawa unahisi namzungumzia nani, manake kundi lile lilikuwa lina wakali kibao, lakini hapa si mtu mwingine, namzungumzia mtoto Mama Sire, mtoto Mama Saidi. Huyu hapa ni Chege Chigunda. Tulikuwa naye katika interview day na kuna baadhi ya vitu ambavyo waliweza kutiririka na pengine unaweza ukawa umevisikia kwa kupitia radio au vipi bwana, lakini sisi tukaona tukuletee interview ambao unaweza ukajua mawili matatu ambao aliweza kuongea, lakini kubwa kuliko aliweza kwanza kuongea juu ya msanii Nandy. Tunaona mwanadada Nandy anafanya vizuri sana katika tasnia hii hapa ya Bongo Flava na mziki mzima, au sio bwana? Lakini pia kuna Dogo Slay naye anafanya vizuri sana, lakini pia kuna wasanii ambao hata yeye mwenyewe anawamanage, au sio vipi? Hii hapa yote unaenda kuipata katika interview day. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ambayo unaandika Rick Empire TV, lakini bila kusahau Pro Digital Pics Production unaweza ukapata kipindi hiki hapa. Wadhamini Photo Chamber wanakusababishia mambo ya picha, photoshoot, graphics design, carnivores, vyote vinapatikana Photo Chamber. Unawacheki tu Instagram unaandika photo_chamber. Hiyo hapo unakuwa umefanya vyema sana, au sio bwana? Twende tukapate kumsikia Chege juu ya vitu ambavyo ameweza kuvizungumzia.
Nandy akiamua kuongea historia yake, ana muda mrefu sana wa kuhangaika kuliko muda mrefu anaofanya sasa hivi.
Mm.
Ameanza muda sana, lakini wewe ukiwa umekaa underground ambaye hujasikika, unaona da, mtoto katoa ngoma moja tu kasikika kwa star. Hakuna msanii wa hivyo dunia nzima, hayupo.
Mm.
Kwa hiyo ni kuamini na kutokata tamaa kama kweli una talent.
Yeah.
Vitu ni vingi sana, lakini siwezi kusema kitu cha msingi ambacho sikipendi kwa sababu bado nafanya.
Yeah.
Naweza nikaja kukwambia baadaye sana kwamba kitu nisichokipenda katika mziki ni kufanya mziki, kwa sababu nafikiri tunafanya kwa sababu ya shida zetu na maisha yetu na familia ziweze kwenda, lakini tukienda kwenye imani pia unaweza kujikuta unasema sitaki kufanya.
Yeah. Mm.
Yeah. Sijawahi kujutia, lakini kuna kipindi ilitokea nika kama na give up.
Yeah.
Nikaona sasa mimi nimeshaingia bafuni nataka kuoga tena afu na gaili wapi na wapi.
Haiwezekani, lazima na maji ushavulia nguo.
Lazima uoge, lakini situation zimetokea katikati na nini.
Yeah.
Tulifanya tamasha moja linaitwa Mkalinani.
Mm.
Ile tamasha lile sisi tulikuwa tuna wimbo ambao uko namba 1 redio zote Tanzania.
Mm.
Wimbo unaitwa Damu Mpaka Moyo kwa kipindi kile.
Damu mpaka moyo. Mm.
Na tuliamini hilo, yani tulijiamini tu sisi tuna wimbo mkali.
Yeah.
Tuna tune zetu, tunampenda yeye na nini. Lakini tumeenda kwenye tamasha tukapigwa sana kopo sana. Sana sana. Situation ile pale ndo ilinifanya mimi nitaka ku give up.
Asante sana kwa mtu mzima Chege kwa yote ambaye ameweza kufunguka juu ya kile ambacho tuliweza kumuuliza kwamba ni kitu gani anapenda na vitu gani ambavyo anaweza akawa havifanyi, na kama amekwisha kukwambia hivyo ndio vitu ambavyo havipendi. Mpaka next time huwezi tukajua utakuwa na nani. Stay tuned na mimi Rick Empire kwenye interview day, nikitoa shauri nyingi sana kwa wewe ambao unaendelea kusubscribe katika channel yetu. Usichoke, tuwe pamoja, tuendeleze kusongesha hili gurudumu, au sio bwana?
Bwana.
Yeah. Stay tuned, don't get it twisted. Usisahau kusubscribe katika Rick Empire TV, lakini pia katika Pro Digital Pics Production unaweza ukatupata. Usisahau kutufollow Instagram Rick double underscore unamalizia Empire, unakuwa umefanya yako. Lakini pia behind the camera unamcheki Gaddafi underscore photograph, lakini bila kusahau huyu hapa ni Lightman Cheli photographer, naye unaweza ukampata, au sio bwana? Mpaka next time, yeah.